بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Atharu al-Adhkar ash-Shar'iyya fi Tard al-Hamm wal-Gham لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimalizia jana kuzungumzia adhkar na ad'iya alizoziorodhesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika adhkar ambazo ni sababu ya kumuondolea dhiki Muislamu katika moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha umma wake adhkar ambazo lau kama Muislamu anampatikana na shida atashikamana nazo biidhnillahi taala, itakuwa ni sababu ya kumuondolea dhiki katika moyo wake na kumpa badala yake faraja na furaha. Ingawa kuna dhikri moja ambayo ameitaja mwisho ambayo ni ndefu kuliko zile zilizopita, lakini pengine wengi wetu tumewahi kuisikia, imma katika mihadhara au katika durus au kadhalika katika ad'iya ambazo baadhi ya wale maimamu wanaosalisha huomba wakati wa witri. Na hiyo ndiyo dhikr ambayo tutamalizia katika hii risala biidhnillah ta'ala kuielezea. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وجاء في حديث آخر عظيم رواه الإمام أحمد في مسنده وغيره. Imekuja katika hadithi nyingine adhimu iliyopokelewa na Imamu Ahmad katika musnad yake na wengineo kutoka kwa sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun faqala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hatapatwa na hamu ama huzuni mtu yoyote yule akasema Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madhin fiya hukmuk. Fikiri kuna bomu la kurepuka ili sauti, hebu iangalieni vizuri wapi yalia. Tingiri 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 tingiri, aishi ama simu ya mtu sije ikawa mweka vidude tu, ambaye simu yake alia azime asituudhi. Tuendelee. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik nasiyati biyadik ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرجا. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuwa yoyote ambaye atapatwa na huzuni ama dhiki akaomba hii dua mwanzo mpaka mwisho, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea ile ham aliyokuwa nayo. Na ham ni kule mtu kuwa na wasiwasi na dhiki ya jambo ambalo aliogopea liko mbele yake. Kuna jambo fulani liko mbele huko, ana hofu nalo, likiwa hivi likiwa vile, hiyo ndio hamu. Ama huzn kwa jambo ambalo limepita la muhuzunisha, ima kwa kufiliwa au kupoteza mali yake au kadha, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea katika moyo wake. Wa abdalahu makanahu faraja, na atampa faraja badala ya ile dhiki aliyokuwa nayo. Qala faqila ya Rasul Allah ala nata'allamuha, masahaba akamwambia ya Rasul Allah, tujifunze na sisi hiyo dua. Faqala bala yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha, yatakikana kwa kila anayesikia hii dua ajifunze na aijue. Kwa hivyo ikiwa mimi na wewe leo tumesikia Mtume sallama atuhimiza hii dua tuihifadhi, wakati ambapo utahitaji uwe utaisoma dua kama hii. Qala Sheikh Abdul Razzaq, nahnu rubbama annana sami'naha marrat, huenda pengine sisi tushawahi kuisikia hii dua mara nyingi. ذكرت لنا في بعض الخطب وفي بعض الدروس، قرأناها في بعض الكتب. Tumetajiwa hii dua katika baadhi ya khutba au darasa, au tumeisoma hii dua katika baadhi ya vitabu. Lakini ربما بعضنا لم ينشط لتعلمها, lakini huenda baadhi yetu hatujakuwa na nashat ya kutaka kujifunza hii dua, la min jihati alhifdhi wala min jihati fahmi almaana, si katika upande wa kuhifadhi wala katika upande wa kufahamu maana yake nini hii dua, wala min jihati qawliha indama yusibuna alham, wala pia si katika upande wa kuitamka hii dua na kuileta wakati tunapopatikana na dhiki. Yani bimaana la sisi hatuko kwenye kuhifadhi wala hatuko katika kuifahamu wala hatuko katika kuisoma wakati tunapopatikana na dhiki. Fahadhihi thalathatu anwa' min at-tafriq, huu ni upungufu wa aina tatu, zote tuko nao. Imma an yufarrita al-insanu fi hifdhiha aslan wa qira'atiha wa mudhakaratiha, imma afanye upungufu mtu katika kuihifadhi hii dua aslan, au ya kuihifadhi wala kuisoma wala kuirejelea kila wakati ili ahifadhi, au ikiwa amehifadhi asisahau, au annahu yahfadhuha walakinahu yufarritu fi fahmi ma'naha walwuqufi 'inda dalalatiha, au pengine yawezekana pia mtu amehifadhi lakini akawa ana upungufu katika kufahamu maana yake. Na tangu na mwanzo wa hii risala twakariri kuwa kuna umuhimu wa kila mmoja wetu kufahamu kile anachokiomba maana yake nini. Lazima ufahamu maana ya kile unachokiomba nini.
La sivyo utakuwa waomba lakini hujui maana, athari yake kile unachokiomba yawa ni chache sana. Si sawa na yule anayefahamu kile anachokizungumza. Na ndio ukaona baadhi yetu tuweza kufanya adhkar lakini ile athari yake ikawa sio kubwa sana. Athari iko lakini sio kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hatufahamu maana yake nini. Na tuanze kila mmoja wetu katika swala zetu, kuanzia tuanza mwanzo Allahu Akbar, tuwe tuelewa maana yake nini. Tusoma sura al-Fatiha tuelewe maana yake nini. Ukirukua sema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ama dhikri yoyote nyingine ya rukuu, uelewe maana yake nini. Samia Allahu liman hamida, twasema maana yake nini. Zile adhkar za i'tidal maana yake nini. Ukisujudu ukisema subhana rabbiyal a'la, uelewe maana yake nini. Na ukikaa katika kikao chako dhikri ya kukaa pia uelewe maana yake nini. Tashahud uelewe maana yake nini. Kisha uangalie athari ya swala yako katika maisha yako ukijua maana haya maneno unayotamka. Wallahi ndio utaihisi kisawasawa athari ya swala. Utajua kweli inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ikiwa waelewa maana ya kila unachokisoma katika swala yako. Ama ikiwa ni dhikr tumeisikia tu na sisi tusoma tu peke yake, basi hapa athari yake haitakuwa ni kubwa. Na ndiyo maana kuna baadhi ya wale ambao hawakusoma wao wasikia pss, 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 ile subhanallah subhanallah, na yeye pia yafanya nini? Pss, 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 yafanye wako. Mimi nawajua watu baadhi yao shasali na wao wafanye hivyo, wajua wazi huyu hafanyi dhikri, wapiga mbinja pale. Yeye amesikia tu ile sauti na yeye atoa sauti vile vile, lakini hajui atakosema nini. Na basi limtie dhiki, aulize hizo swin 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 nini jamani, pia halimtii dhiki. Aulize kuwa hii maana yake ni mbona nasikia swi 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 nyingi nini? Yeye pia ataendelea na swi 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 zake, yeye hajui pale kumetajwa dhikri gani. Hawa pia wapo miongoni mwetu, ama hawapo? Wallahi wapo, wapo katika sisi. Na haya ni maradhi makubwa sana tunayo, ni maradhi makubwa sana. Kwa hivyo utapata kuna upungufu katika kufahamu maana yake, haswa hii dhikr. Au annahu yufarritu fil ityani biha, ama afanye upungufu katika kuileta hii dhikr. Yusibuhu alhammu walghammu fayanshaghilu biumurin kathira walakinahu la yakhturu bibalihi hadha ad-du'a al-mubaraka. Utampata mtu apatwa na dhiki, ana matatizo katika maisha yake, ajishughulisha na mambo mengi, asahau, wala haiji katika akili yake hii dua na dhikr ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo biidhnillahi ta'ala ni sababu ya kumuondoa katika dhiki aliyokuwa nayo. Watu wana dhiki jamani, sisi tuishi. Mwenzako waweza kumwona iwacheka na wewe, kumbe yale mambo aliyokuwa nayo lau kama atakufungulia wewe utakimbia. Na wewe pia una yako, ungemfungulia yeye pia angekimbia tena mbio sana. Lakini dini ya Uislamu haikubakisha kitu, wallahi haikubakisha kitu. Hata katika hizo dhiki zako Uislamu ukufundisha njia ambayo ukiitumia Allah atakuondolea hizo dhiki. Qala ينبغي أن نحاسب أنفسنا عليها وأن نجاهد أنفسنا على معالجتها. Ni wajib tukae chini tuhesabu nafsi zetu katika hili jambo, tupigane na nafsi zetu katika kuziponya kutokamana na matatizo haya. Fahadha du'aun mubarakun akhbara salawatuhu wa salamuhu alayhi أنه ما من عبد يصيبه هم أو غم فيقوله إلا أذهب الله غمه وهمه وأبدله مكانه فرحا، وفي رواية فرجا بدل الغم Alladhi yughatti alqalba wa yu'limuhu. Hii dua mubarak, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kuwa hakuna yoyote ambaye atapatwa na dhiki katika moyo wake kisha akaisoma hii dua, isipokuwa Allah atamuondolea zile dhiki alizokuwa nazo katika moyo wake na kumpa badala yake faraja. Ikiwa ni janga, Allah atamuondolea ampe faraja badala yake, na ikiwa ni dhiki na huzuni, atampa furaha badala yake. Badala ya ule huzuni na dhiki uliofinika ule moyo ukawa waumiza ule moyo. Dhiki ziko aina nyingi sana na sababu zake ni nyingi sana, nyingi sana. Katika miongoni mwa dhiki ni kufanya kazi na watu wajinga katika mambo ya kidunia. Mwajua kama ni dhiki? Sijui, lakini wenyewe wasema wale wataalamu, watu wengi wafa kwa sababu ya kufanya kazi na watu wajinga, wafa haraka wasema hivyo, lakini siku zake zishafika. Kwa nini? Chukua hii weka pale, aiweka kule. Ha, jamani, wewe si ninakwambia ufanye hivi. Sasa ile dhiki ile aipata kila siku katika kazi yake. Hii dawa. Kufanya kazi na mtu mjinga ni katika sababu za dhiki. Pia katika sababu za dhiki ni mtu kupatwa na majanga, akapata upungufu katika mali yake, ni dhiki. Na mara nyingi dhiki husababishwa na mambo ya kidunia dunia. Mara nyingi sana dhiki husababishwa na mambo ya kidunia. Hii ni dawa ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na dhiki ziko aina nyingi kama tulivyotaja, na nyote mwafahamu, sote hapa tuamiliana katika miamala mbalimbali, twaona asbab nyingi zinazoleta dhiki. Kuna watu tu akija tu yeye aje kutia watu dhiki. Kuna mtu fulani ukimwona na wewe wamjua, yule akija mahali atatoa neno ambalo litakutia dhiki katika moyo wako. Kuna watu wako namna hiyo, nasallallahu alafiyatu wassalam. Akija tu yule iwaja, wasikia watu a'udhu billah, bismillah, sijui leo atakuja na lipi, iwaja huyo. Hii dawa yake. Akishaondoka, akishakupa yale maneno, akiondoka wewe anza kuomba hii dua, biidhnillah itakuondoka ile dhiki katika moyo wako. Kuna wengine majumbani mwao, kamwona mtu akiti maskani tu harudi nyumbani, kumbe kwa wakamoto kuna dhiki huko, kuna dhiki kweli kweli. Majumba ameficha mambo, akiingia tu ndani ya nyumba aanziwa hili lile, hili lile, hili nani mkeo, hili lile, dhiki ndani ya nyumba. Hii dawa yake, shika hii dua na dhikr. Akishamaliza kutia dhiki, akiondoka aweshi keti na Mola wako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, atakuondolea ile dhiki katika moyo wako. Kwa hivyo yaondoka, yatahawalu ila irtiyah, badala ya dhiki huja raha. ومن بعد ذلك يأتي فرج من الله سبحانه وتعالى للأمر الذي ألم بالإنسان. بعد hapo yaja faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya lile jambo ambalo limekuwa ni janga na zito kwa yule mtu. والذي دلنا على ذلك وأخبرنا به وأرشدنا إليه الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى صلوات الله وسلامه عليه. Na yule alituelekeza katika hii dhikra ni mkweli wa kuaminiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hasemi uongo. Qala Sheikh Abdul Razzaq, wa wallahi inna hadha al-kalam la haqq, inna hadha al-kalam la haqq, haya maneno ni ya kweli. Wa inna fihi latafrijan lilhumumi wa shifaan lilghumum, na ndani ya hii dua kwa uwezo wa Allah muna faraja kutokamana na dhiki alizonazo mtu, na ni ponyo kutokamana na dhiki alizokuwa nazo mtu katika moyo wake. وحصولا للفرج وتحقيقا للفرح كما أخبر بذلك رسولنا عليه الصلاة والسلام.
Na ni kupata faraja na kuhakiki furaha katika moyo wako kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. ونحن في هذا الدعاء نحتاج إلى أمور ثلاثة أشرت إليها. الشيخ عبد الرزاق asema na sisi katika hii dua tutaka mambo matatu, na tayari haya mambo tushayaishiria hapo nyuma, lakini kuyakariri ili kujua umuhimu wake. La kwanza, al-amru al-awwal an nahfadhahu, tuihifadhi dua, si ndefu. Ikiwa kila siku utaisoma mara 3, 4, 5 utaihifadhi biidhnillah. Na kuhifadhi njia rahisi ni kwa kila unapopatikana matatizo uwe utafanya nini? Utaisoma hii dua, itakusaidia katika kuhifadhi na kuikumbuka, kutoisahau. Al-amru thani an nafhama ma'nahu, tuelewe maana yake nini hii dua, na hiyo itakuja hapo, tutaieleza sehemu moja hadi ya mwisho ya hii dua, kwanza mpaka mwisho. Al-amru thalith an nuhafidha alayhi indama yusibu ahadana hammun au ghammun, tuwe tutadumu kuisoma hii dua wakati wowote ambapo mtu atapata dhiki katika moyo wake, awe atasoma hii dua. وعندما نتأمل هذا الدعاء، kizingatia hii dua vizuri, نجد أنه يشتمل على أصول أربعة لا بد منها لعلاج الهموم والغموم. Utapata katika hii dua kuna misingi minne imetajwa hapa ndani. Ni lazima hii misingi ipatikane ili mtu aondoe ile dhiki katika moyo wake. Lazima kukikosekana chochote katika haya, dhiki wala haitakuondokea katika moyo wako. Wala budda an nataammalaha wa an nahrisa ala fahmiha indama nati bihadha ad-du'a. Na misingi haya ni lazima tuyataamali na kuyazingatia kila tunapoisoma hii dua, iwe hii misingi yapita kwenye akili zetu. Leo tutauzungumzia msingi wa kwanza peke yake, al-aslu al-awwal, kisha tutaendelea biidhnillah katika vikao vitakavyokuja kuzungumzia misingi mingine. Tahqiqu al-ubudiyyati lillah. Idha aradta lihumumika adh-dhahab fahaqiq al-ubudiyyah lillah. وانظر تحقيق العبودية في هذا الدعاء. وأول ما تبدأ تحقق العبودية تقول اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك. Mwanzo ni kuhakiki kuwa wewe ni mtumwa wa kikweli wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukubali kuwa wewe wamwabudu kikweli Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha na chochote. Tizama katika hii dua, jambo la kwanza kabisa wasema Allahumma inni abduka. Faqawluhu inni abduka ay bimaana abidun laka, mimi nakuabudu wewe peke yako, sikushirikishi na chochote. A'buduka wa ad'uka wa arjuka wa as'aluka wa a'tamidu alayka wa altaji'u ilayka, mimi nakuabudu wewe peke yako, na kuomba wewe peke yako, na kutarajia wewe peke yako, na kutegemea wewe peke yako, na kimbilia kwako wewe peke yako, wala si kwa yoyote mwingine. Allahumma inni abduka, niende kwa nani na mimi ni mtumwa wako, ni mja wako ya Rabb, na kuabudu wewe peke yako, niende kwa nani mwingine? Hakuna pa kwenda isipokuwa kwako wewe Allah, kwa sababu mimi ni mja wako. Watahtamilu, pia kuna ihtimal maana yake ana abdun laka, ay ana muabbadun laka mudhallalun laka, anta khalaqtani, mimi ni mtumwa wako, nimedhalilishwa kwa ajili yako, nafuata maamrisho yako, wewe ndiye uliyeniumba. Anta awjadtani min al-adam wa khalaqtani ba'da an lam akun wa anta alladhi tudabbiru umuri, wewe ndiye uliyenileta baada ya kuwa nilikuwa sipo mimi. Kila mmoja wetu hapa ajiulize kabla ya miaka 100, pengine labda nikifutafuta kuna wazee hapa, sitaki niseme miaka 50 60, maanake wapo waliopita. Kabla ya miaka 100 kuna mmoja kati yetu sisi hapa alikuwa katika ulimwengu? Hakuwa.
Hakuna yote aliyeishi kabla miaka 100. Lakini Allah akakuleta baada ya kuwa ulikuwa haupo. Alikuumba baada ya kuwa ulikuwa si chochote. Wa anta alladhi tudabbiru umuri, na ni kama umwambie ya Rabbi, wewe ndiye unayepeleka mambo yangu yote, wala si yote mwingine. Sasa ikiwa wewe ndiye unayepeleka mambo yangu yote, nina wasiwasi gani baada yako? Ibnu abdika ibnu amatika, ay fa ana abduka wa walidi wa waliduhu ila Adama kulluhum abidun lak, mimi ni mtumwa wako, ni mja wako, kadhalika baba yangu, babu yangu, mpaka kwa Adam alayhi salatu wassalam. Kulluhum abidun lak, wote ni watumwa wako, ni waja wako wote. Anta alladhi khalaqtahum, wewe ndiye uliyewaumba. Wabnu amatika, ama ni kijakazi. Sasa upande wa mwanamke, abd ni mwanamume, mtumwa mwanamume. Ay wa ummi wa ummuha ila Hawa kulluhunna ima'un laka anta alladhi awjadtahunna, na mama yangu kwenda juu, aliyemzaa na aliyemzaa yule aliyemzaa mpaka kwa Hawa, mama yetu sote, wote hawa ni waja wako, wewe ndiye ule waumba. Fa ana abduka wa ana abdun laka, mimi ni mja wako na ni mtumwa kwako wewe ya Rabbi. Altaji'u ilayka wa ad'uka wa a'tamidu alayka, nakimbilia kwako na kuomba na kutegemea wewe. Wa ufawwidhu umuri ilayka, na mambo yangu yote nayeegemeza kwako wewe uyasimamie. Fahadha al-aslu al-awwal tahqiq al-ubudiyya lillah, huu ndio msingi wa kwanza, mwanzo kukubali kuwa wewe ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sifa kubwa sana mja kuwa nayo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu mbalimbali za kumsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam husema nini? Subhana alladhi asra bi'abdihi, akamuita abd mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni maqam na cheo kikubwa sana mtu kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ni mawili, ya imma ukubali kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, hutaki kuwa mtumwa wa Allah, utakuwa mtumwa wa nani? Wa shetani. Sasa wewe mwenyewe chagua. Sharaf kuwa wewe ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotajwa katika maqam ya sharaf kuteremshiwa Quran, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, Allah akamuita ni mtumwa wetu, ni mtumwa wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni sharaf, ni utukufu kuwa wewe ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni jambo la kwanza au msingi wa kwanza kabisa, kuwa umejisalimisha wewe ni mtumwa wa Allah, wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, humshirikishi na chochote. Al-aslu athani al-imanu biqada'i Allah wa qadarihi, hiyo tutakuja kuizungumzia biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.